Pride.
Hali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Lebabas. Leo hii ikiwa ni siku ya tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2023, zikiwa zimepita siku 4 tangia maadhimisho ya kupiga vita matumizi ya madawa ya kulevya ambayo yalifanyika hapa hapa jijini Arusha. Leo hii madawa hayo ya kulevya pia yameleta madhara ya kusababisha kuondoka kwa uhai wa kijana aliyekuwa anafahamika kwa jina la Ally Magumba, ambaye kazi yake inaelezwa kwamba ni mganga kienyeji, lakini pia alikuwa akijishughulisha na shughuli zingine ambazo bado hazijaelezwa na watu ambao wanakaa naye, kwa sababu walikuwa wafahamu, walikuwa wakimuona akiondoka asubuhi na kurudi jioni. Hapa tulipo ni katika mtaa wa Olkerian, kata ya Olasiti. Kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kuangazia kifo chake hicho. Madawa ya kulevya aina ya mirungi yanahusishwa na kifo hichi baada ya kuelezwa kwamba kijana huyu Ally alitafuna mirungi hiyo wakati wa usiku, huku chumbani kwake kukiwa na jiko la mkaa ambalo inadaiwa kwamba huenda lilipelekea umauti wake. Tupata nafasi ya kuzungumza na mke wake ambaye alikuwa akiishi naye, lakini walikuwa hawajafunga ndoa. Wote walikuwa wakiishi kama wapangaji, wakajikuta wameanzisha mahusiano, wakakaa zaidi ya mwaka, wakakaa kama mke na mume, pika pakua, lakini walikuwa na vyumba viwili kutokana na idadi ya watoto walikuwa wakiishi nao. Siku hiyo huyu mwanamke anadai kwamba yeye hakuwa amelala naye Ally, na kulipokucha akajua ameenda kazini, lakini jioni alipofungua chumba hicho akamkuta tayari Ally amefariki, kama hapa ambapo anazungumza na Global TV.
Sina ugomvi na mume wangu, tuna amani. Kukwaruzana ndani sikupogo tu, lakini amani ipo ya kutosha. Hamna chochote, hamna ugomvi, hamna kelele. Yeye mwenzangu naona labda kuna kitu labda alikuwa nacho moyoni, lakini hajataka kufanyaje kuniambia, kwa sababu kama jana tumeshinda vizuri, akaenda kununua mirungi, kanunua matumbaku yake, kaja kavuta. Haya, kamaliza kuvuta matumbaku, kakakaa huko ndani kajifungia. Mimi nimepika ugali nimemaliza, nikaenda kumwamsha kule ndani, nikamwambia amka, chakula kimeiva, tule. Akaniambia mimi sili kwa sababu nakula mirungi. Baada ya kuniambia hali kwa sababu anakula mirungi, basi nikarudisha chakula huku chumbani. Nikakaa kwa sababu mtoto wangu anaumwa. Tukakaa hapo tukapiga story mbili tatu, saa 6 nikamwacha huko ndani, nikamwambia ngoja nikalale na mtoto kwa sababu mtoto wangu anaumwa. Kwa vile mtoto anaumwa siwezi kumwacha mwenyewe ndani. Basi nikamwacha huko ndani amelala. Anakula mirungi. Sasa sijajua ni saa ngapi amechukua jiko la mkaa. Kajaza mkaa ndi, kaenda kuliwasha huko ndani, kafunga mlango, kaendelea kula mirungi. Sasa naona ndo mpaka mauti akaja kufanyaje? Kumkuta. Asubuhi nimeamka, nikasema kawaida yake huwa si anatokaga hata kuaga haagi wala haongei chochote. Basi mimi nikasema labda mwenzangu yupo tu, kwa sababu si nimeshamzoea mtu uko naye mwaka mzima, unamjua jinsi alivyo, tabia yake. Basi nikaendelea kufanya usafi, nimefua, nimemaliza kufua, nikafanya usafi hapa uani, nikamaliza kufanya usafi, nikaingia ndani kupika. Nimaliza kupika chakula ni saa 9 kukimbilia saa 10.
Za jioni.
Natoka sasa niende kufanyaje? Kumuita. Kwanza mtoto akaniuliza, mama, hivi mzee yuko wapi au katoka? Nikamwambia mimi sijajua kwa sababu sijamgongea, na yule huwa anatokaga saa zingine haagi. Pengine labda katoka kaenda kwenye mihangaiko ya kazi zake. Mwenzangu ndo natoka naenda kufungua mlango. Ndo nilichokutana nacho Mwenyezi Mungu mwenyewe pia ndo anajua. Ndo nimebaki nimehamaki.
Wewe ulikuja kutambua kwenye mida saa ngapi sasa?
Ni saa 10.
Kwenye saa 10.
Ni saa 10. Saa 10 nakimbilia saa 11.
Sawa.
Ndo nimejua si chakula kimeshaiva. Ndo natoka sasa ili nimwamshe mwenzangu naye tule. Si ndo nafungua mlango. Si ndo nakuta mtu kaegemea kwenye nguo. Huko ndani harufu ya jiko la mkaa imetanda. Nikatoka nikaita majirani, mama mkubwa dukani pale, shangazie na yule mama wa nani hapo anayeshona fundi. Jamani njooni. Ndo kufika Walivyofika nikamwambia, jamani, huyu mtu vipi, mbona mimi nimeshindwa kuelewa? Wakaniambia mbo mpigie balozi simu. Kaenda mpaka kwa balozi, balozi nikamkosa, nikampigia simu akasema anaswali magharibi. Basi alipomaliza kaambia basi wasaidizi wanakuja. Wamekuja wasaidizi, wakaja wakaangalia, wakasema huyu hapa tayari hamna kitu. Basi wakaita mapolisi, polisi wamekuja, wamempima, wameshuhudia, walichodai kwamba moto ndo umefanyaje? Kwa sababu aliwasha jiko alafu akafunga madirisha na mlango.
Sasa iweje wewe na yeye mnaishi vyumba tofauti?
Tuna watoto, kwa hiyo hatuwezi kulala chumba kimoja, mimi na huyu msichana wangu. Nadhani umemuona hapa. Huyu ni mtoto mkubwa, huwezi kulala chumba kimoja na baba, lazima mlale tofauti.
Kwa yule ni mume wako kabisa.
Ni mume wangu ndio, mwanaume ukishakaa naye mwaka mzima ni mume, ndio.
Na kwa hiyo hamkuwa na ugomvi wowote ambao uliopelekea hayo yote?
Hapana, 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 hamna.
Na kwa nini mlishtuka, yani mlihisi kitu gani? Manake msingeshtuka kwamba mtu yuko ndani, manake angekaa zaidi ya siku kadhaa hapo.
Nimepika chakula kimeiva, si lazima umwamshe mwenzio, kwa sababu hata juzi alikuwa amelala. Yani yeye ana tabia ya kulala hata mpaka saa 6 kama haendi kazini, anapumzika. Na unavyojua mirungi, ukishatafuna mirungi unachoka, sawa? Japokuwa mimi sijai kula, lakini naona kwa sababu mara nyingi akitafuna mirungi amechoka, amelala, anaweza akalala mpaka hata saa 12. Nifanye kumwamsha mwenyewe tena makelele, amka, nenda kaoge. Kwa hiyo mimi nilijua tu vyovyote huyu atakuwa amefanya nini, amepumzika. Kwa jinsi ninavyomfahamu, ni mwenzangu, niko naye ni mwaka mzima sasa umefika. Kwa hiyo ndio maana sijawa na hofu ya kusema labda, kwa sababu sio mtu niseme labda alikuwa anaumwa. Hapana. Lazima nimuamshe, niangalie tule chakula, tukishakula chakula basi.
Labda kuna taratibu zozote ambazo sasa mmeanza kuwajulisha ndugu zake. Yeye ni mkazi wa wapi?
Mwanza ndio.
Umejaribu sasa kuwapigia ndugu zake kuambia?
Ndo nimechukua simu, ndo nilikuwa na search namba, nikaipata namba, ndo nilikuwa nataka kumpigia, nikakumbuka kuna siku mama akaniambia sina simu, simu yangu ilishawafanyaje, ilishaharibika. Kwa hiyo sasa labda nifanye utaratibu tena wa kutafuta namba ya mtu mwingine ambaye maana mimi katika kukaa naye kweli nilikuwa nambembeleza sana, hata ingalau nijue wazazi wake, ila yeye ni mtu ambaye alikuwa hayuko tayari kunipeleka kwao. Sasa najua unapomlazimisha mtu nipeleke kwenu, nipeleke kwenu, hahitaji mpaka yeye mwenyewe arizike, aseme labda leo nimeridhia, naomba tuende kupeleke umuone mama yangu, uone dada zangu. Huwezi kumforce mtu. Na mimi nikaa na subira ya kusubiri, labda ipo siku atafanyaje, atanipeleka kwao. Lakini ndio hivi sasa, mambo ya Mwenyezi Mungu.
Wewe binafsi yako uko tayari sasa kukabiliana na changamoto na yaliyotokea, kwa sababu ndugu zake kama huenda kuelewa haitakuwa rahisi kiasi hicho, anaweza akakuhusisha kifo chake pamoja na yeye.
Inshallah mimi nitamkabidhi Allah, kwa sababu kama mtu nimeishi naye kwa uzuri, sina ubaya, sina ugomvi. Yeye huyu atakayechukua majukumu kama kunihukumu mimi, yeye mwenyewe. Lakini mimi namkabidhi Mwenyezi Mungu, ndo mwenye kujua labda nini kimetokea, huyu kafanyaje. Yangu mimi ni hayo tu.
Kwa majina naitwa Sifue Mbonea, ni mkazi wa Olasiti. Kwa kweli tumeshangazwa na jambo hili kwa ukubwa zaidi, kwa sababu ni mara ya pili jambo hili kutokea. Juzi kuna mtu amekufa hapo mbele na leo mtu amekufa tena hapa kutokana na jiko la mkaa ambalo majiko haya ni hatari sana kwa mwanadamu. Lakini pia napenda kuwashauri watu kutolala na majiko haya ya mkaa ambayo ni hatari sana kwa afya zao. Kwa kweli alikuwa ni jirani mwema kwa sababu tulikuwa tunashirikishana mambo mbalimbali, alikuwa anatuuliza maswali ya shuleni na hivyo.
Na shughuli yake ilikuwa ni nini?
Marehemu kwa mujibu wa mke wake ameeleza kuwa marehemu alikuwa anajishughulisha na shughuli za uganga wa kienyeji.
Kwa kweli ile tukio ni gumu, kwa sababu huyu baba alinipita hapa jana jioni, kapita hivi akanisalimia akaenda kulala. Sasa cha kushangaza ni kwamba ni hii jioni tunaitwa, jamani, kuna mtu huko amejifungia. Ndio hii maskari kuja na kutuambia jamani, huyu mtu tayari amefanya nini, ameaga dunia.
Ni tukio la kusikitisha sana. Ni kijana ambaye amehamia hapa, hana muda mrefu, ni muda mchache sana. Kwa hiyo tunamfahamu tu hivi, anapita anarudi hivyo.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Hadi hivi sasa mwili huo uko mochwari, huku ndugu za Ally inaelezwa kwamba taarifa bado hawajapata, lakini jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi juu ya tukio hili. Naitwa Korumba Lebabas.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.